Wanaume. Halafu tunapozungumzia habari za taaluma, wapo watu wa CPT, wapo watu ambao wanaelewa kitu fulani juu ya ME na kadhalika. Hawa watu wanaingia kwenye jumuiya ndogo ndogo, wanajumuika na watu wengine bila kujali kwamba yeye ni UWAKA, yeye ni WAWATA, yeye ni CPT na kadhalika. Kwa hiyo hata utume wa kwaya pia. Hapa kuna shida moja ambayo inajitokeza kwa makundi haya. Inapoona kundi moja linaona sisi kwenye jumuiya hatuwezi kwenda. Yaani kwa mfano wanakwaya anasema sisi tunaimba, tuko kufanya mazoezi ya nyimbo, tena twende kwenye jumuiya, mbona inatutesa sana. Kwa hiyo nao wanatakiwa waende washiriki kwenye jumuiya hiyo ndogo ndogo. Kuna makundi mengine ambayo pengine anaweza kuona mimi mbona najua sana Biblia, kwa hiyo siwezi kwenda kwenye jumuiya charismatic, naweza siwezi kwenda kwenye jumuiya kwa sababu mimi najua sana Biblia. Kwa hiyo sasa hilo kumbe ndio angekuwa vizuri aende kule akashirikishe hicho. Kwa hiyo makundi haya ya vyama vya kitume vinaweza kulelewa vizuri na jumuiya ndogo ndogo, wakijikita, wakijua wao wamo ndani ya jumuiya. Ya mwisho, jumuiya ndogo ndogo ni shule ya umisionari. Kila mbatizwa ni misionari na ni mwinjilishaji, kila mbatizwa. Kwa hiyo ujione kwamba unahitajika kwenye jumuiya na unatakiwa uwe mwanajumuiya bila kusema mimi siingii, na sio hiari. Jumuiya ni lazima. Na baba paroko wangu wa zamani Anton Chonya alisema jumuiya ni ngolo. Muno esa ihuma mungolo peyikolitwa peyikolitwe na mwene peya pakolitwe siyubita munu. Alikuwa na maneno hayo. Mtu akamba hatoki kwenye jumuiya, basi ikitokea yeye amepiga ngolo, mtu hawezi kwenda kumsaidia kwa sababu yeye mwenyewe hataki kuunganika na wengine. Wenyewe mnajua vijijini humo, kama mtu ajitokeze kwenye mambo ya jamii, basi anapata shida hiyo. Basi tuingie kwenye umuhimu wa neno la Mungu katika jumuiya. Neno la Mungu ni la muhimu sana katika jumuiya, jumuiya ndogo ndogo. Manake kiini cha jumuiya ndogo ndogo ni kusoma na kutafakari neno la Mungu. Neno la Mungu ni la muhimu kwa sababu linatoa baraka na kukuza mahusiano na kulea jumuiya aminifu na adilifu. Pili, ni neno la Mungu ni kwa ajili ya manufaa ya maisha ya wanajumuiya kiroho. Neno la Mungu kwa ujumla wake ni taa ya miguu yetu, ni taa yetu, inatuongoza. Hivyo basi, Biblia Takatifu inapaswa ipatikane kwa kila mwanajumuiya. Kwa kweli, kila mwanajumuiya anatakiwa awe na Biblia Takatifu. Kila jumba kulitakiwa kuwa na Biblia Takatifu. Na wakati ule Biblia zilipoletwa jimboni hapa, walionunua hawakununua wengi wa Katoliki, walinunua wengine wa madhehebu mengine. Wakatoliki wakawa hawana Biblia, wameuza kwa wengine. Na hata wale waliokuwa ndio hawakuzisoma, hazisomi, anaziweka tu. Kwa hiyo kila jumuiya, kila mwanajumuiya anapasika awe na Biblia Takatifu. Walao basi jumuiya iwe na Biblia yake, iweke pale wakati wa mkusanyiko, iwekwe pale mbele katikati, katikati pale msalaba pale, Biblia iwepo, ifunguliwe kuonyesha kwamba Biblia neno la Mungu ipo katikati yao. Aidha, wanajumuiya wanahimizwa kusoma neno la Mungu. Kama ndivyo basi kila muumini afike na Biblia kwa wakati wa kukutana jumuiani. Kila mwana ufika na Biblia. Tuende kwenye namna ya kuchagua masomo sasa kwenye jumuiya. Namna nzuri ambayo mababa maaskofu wameipendekeza ya kuchagua masomo ni ile ya kuchagua somo kutoka Jumapili ijayo, somo la Injili. Lakini kila jumuiya ina utaratibu wake. Utaanza kuona wengine wanasoma somo la siku hiyo ya kawaida, wengine wanasoma Jumapili iliyopita, wengine wanasoma sababu ya mazingira, labda kuna msiba, kuna nini.
Wengine wanasoma sababu kuna ugomvi, wanapatanisha watu, wanasoma. Wanachagua masomo kulingana na mazingira. Lakini mababa maaskofu wametamani isomwe somo la Jumapili ijayo, yani Jumapili hiyo mnakutanika leo, Jumapili inayofuata somo lake ndio lisomwe, hasa somo la Injili, kwa sababu ni muda mfupi wa kutafakari, basi litafakariwe hilo somo. Japokuwa nimesema jumuiya wanaweza kuchagua kadiri ya mazingira, kama nilivyosema, matukio, msiba, ugonjwa, vita, njaa, mafarakano na kadhalika. Tuone siku za kukutana za jumuiya. Watu wamekuwa wakichagua siku tofauti tofauti za kukutana. Watu wanakutana Jumatatu, wengine Jumanne, kadiri ya nafasi. Lakini wengine wanakutana hata Jumapili. Asubuhi na mapema wanaenda kwanza kwenye jumuiya, ndio wanaanza kwenda kwenye misa. Mababa maaskofu wametamani kwamba jumuiya ndogo ndogo zikutane Jumamosi alfajiri na mapema, kusudi hata wafanyakazi wale ambao wanasingizia kwamba ninaenda kazini, ninawahi kazini, waweze kuhusika kwenye jumuiya. Hata wale ambao wanajiona hawana nafasi, Jumamosi ni siku nzuri, wanaweza kwenda kuhusika. Kwa hiyo waende wakakutanike kwenye jumuiya. Japo sema jumuiya inaweza kupendekeza kulingana na mazingira yao. Kwa mfano wafanyakazi wa kiwandani, viwandani. Sisi hapa Mgololo tuna kiwanda. Wale wafanyakazi ukisema wafanye kutane Jumamosi, wakati mwingine Jumamosi ndio wanaenda zaidi kiwandani. Wao wanaweza kujichagulia muda wao wa kukutana kulingana na mazingira yao. Au wanafunzi ukiwapangia unatakiwa wajipangie wenyewe seminarini, kama kuna anzisho jumuiya, labda taasisi fulani inaanzisha jumuiya, wajichagulie wao wenyewe. Ila kwa ujumla Jumamosi ni siku nzuri, tena alfajiri na mapema saa 12:30 watu waanze kukutanika, basi waweze kukutanika na kusoma neno na kutafakari na waone namna gani wanaweza kuliishi. Juma la mwisho la mwezi liwe ni mkusanyiko kwa ajili ya mkutano au kikao. Aidha, inashauriwa kwamba kusiweko na jumuiya isichukue muda mrefu. Kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa viingie kwenye kikao kama ajenda. Kwa hiyo viende vikasemwe huko, na visisemwe kwenye hiyo mkutaniko wa jumuiya ndogo ndogo. Mababa maaskofu wameshauri kwamba Jumapili isiwe ni siku ya jumuiya ndogo ndogo. Jumapili isiwe siku ya jumuiya ndogo ndogo. Watu Jumapili waende kanisani wakasikilize sasa kile ambacho walijikijadili kwenye jumuiya ndogo ndogo, wakasikie sasa Jumapili. Twende kwenye uundaji wa jumuiya ndogo ndogo. Uundaji wa jumuiya ndogo ndogo unalingana sana na utengenezaji wa mazingira, yani wingi wa nyumba za Wakatoliki. Wakati mwingine unaenda parokia nyingine, wengi ni Waruteli au wengi ni madhehebu mengine. Mkatoliki unamwona hapa, mwingine unamwona kule, mwingine kule. Matokeo yake sasa uundaji unakuwa ni mgumu sana. Lakini kwa hawa ambao tayari unaangalia wingi wa Wakatoliki walivyo na mazingira yao na jiografia yao, hivyo ndio kusema kwamba jumuiya ndogo ndogo zisiwe kubwa sana. Wengine hazijawa jumuiya ndogo ndogo, zimekuwa jumuiya kubwa kubwa, sio jumuiya ndogo ndogo, kama nyumba 50, 70, 40, sio jumuiya ndogo ndogo. Matokeo yake sasa baba maaskofu amependekeza kwamba izianzie jumuiya nyumba kaya 10 mpaka 15. Jamani, kaya 10 mpaka 15. Kwa sababu mtu mwingine anaanza kuwaza hivi, ninamtoa yule mwenye uwezo yule aingie. Inawezekanaje? Yule ndio mwenye uwezo wa kutoa michango. Kwa hiyo tukilenga hivyo hatutengeneza jumuiya, hatutengenezi jumuiya. Jumuiya zitengenezwe kwa mtindo kaya 10 mpaka 10 na ambao wanaweza kufahamiana, kushirikishana kila mmoja na kufahamu, yani kushiriki kila mmoja. Japokuwa kuna tofauti kati ya maeneo na maeneo. Kwa mfano ukienda milimani huko unaikuta nyumba moja hapa, nyingine unaikuta kilomita 2 nyumba nyingine. Jumapili nienda kigango fulani, kwa kweli nyumba moja mpaka nyumba nyingine hata kipiga ngolo mwingine hasikii.
Kwa hiyo unaweza kuona hao wanaweza kutengeneza jumuiya mtindo wake, hao wasaidiwe. Na vijijini humo tofauti na mjini, taasisi ni tofauti na viwandani na kadhalika. Kwa hiyo jumuiya, lakini inayoshauriwa nyumba ziwe familia 10 mpaka kaya 10 mpaka 15. Aidha, hilo litawasaidia sana watu kuelewana. Yaani shida utasikia kwenye changamoto, shida kama jumuiya ni kubwa sana, yule aliyeko kwenye nyumba ya mwanzo au nyumba za mwanzo mwanzo, inapofika kwenda kwenye nyumba ile ya mwisho haendi, anangojea isogee sogee ndio anaanza kwenda, kwa sababu nyumba ni nyingi mno na ni mbali mno. Kwa hiyo hilo tuliangalie. Na jumuiya hiyo, kama jumuiya zinatengeneza kitu kinachoitwa kanda au mtaa, hizo zinaweza zikatengenezwa kwa pamoja. Yaani mmo ndani mnakuwa na kanda au kitongoji, humo ndani kunakuwa na jumuiya ndogo ndogo ndani ya jumuiya kuu, kunakuwa na jumuiya ndogo ndogo ndani ya jumuiya kuu. Hivyo ndio kusema kwamba tunaanza jumuiya ndogo ndogo, jumuiya kuu, kigango, parokia, jumuiya ndogo ndogo, jumuiya kuu au mtaa au kanda, halafu kigango, mwisho parokia. Hapo nadhani nimemaliza. Sasa niingie kwenye utaratibu wa ibada. Tunakimbizana na muda. Utaratibu wa ibada, kwa kawaida kuna mtiririko mingi sana katika ibada. Watu wengine kwa sababu hawajui, wanafika pale wanasali rozari wanamaliza. Wamemaliza hapo wanakaa. Alafu hawasomi hata neno, wanasali rozari wanaondoka. Kumbe mtiririko mzuri, kuna aina 4 za mitiririko au hata 5. Wale waliosoma Rumko wanajua zile hatua 8 za jumuiya, mtiririko katika ibada, hatua 8. Zile tukisema tuzieleze hapa zitachukua muda. Hebu tuingize zile ambazo mababa maaskofu wamezipendekeza. Wamependekeza hatua 3. Ya kwanza hatua kubwa, ndefu, fupi, na wakati wa Kwaresma na wakati wa kipindi cha Rozari Takatifu ya juma, labda mwezi wa 5 au mwezi wa 10. Sasa ninaziweka hizi utaratibu huu ufanyike, isichukue muda mrefu. Kama tunasali tunatakiwa tutengeneze mduara. Tukasali kwa mduara, yani tutengeneze mduara. Kila mtu aweze kuonekana. Yani uweze kumuona kila mtu aweze kuonekana. Na asiwepo mtu anayeweza kutegea wakati wa kuendelea na kushirikishana neno. Asiweze. Hivi kama nyumba zikiwa nyingi mno, zikiwa zaidi ya 15, unaweza kuona mduara hautoshi. Unaweza kuona ni makubwa mno. Kwa hiyo ndio maana baba askofu anasema tukae katika mduara, tutengeneze mduara, halafu tukishatengeneza mduara kila mtu aweze kushirikisha neno. Na muda usichukue muda mrefu sana. Tusichukue muda mrefu. Saa moja inatosha kwa jumuiya ndogo ndogo. Saa moja inatosha. Kwa hiyo wanagawa kwa mtindo huu. Sala za asubuhi dakika 5. Kusoma neno na kulitafakari dakika 25. Halafu sala ya waumini, yale maombi dakika 5. Toa ndugu na matangazo dakika 10. Halafu kutoka hapo matangazo machache inafungwa. Aidha, wanajumuiya wapange muda rafiki wa kukutana, washiriki bila kipingamizi. Mtu asiweze kuweka kipingamizi, aweze kushiriki. Kwa mfano, mkiweka jioni, watu wameshaenda wamechoka, inywele manono wa matsazu, halafu unasema aje kwenye jumuiya, unatokea ubishi ubishi. Au mtu amejichokea, ametoka huko kulima vinyungu, ametoka kulima shamba, alafu unamwambia aende kwenye jumuiya, amejichokea, anasinzia tu kwenye jumuiya ile. Au mnasema watu wamefanya kazi wamechoka, halafu waende kwenye jumuiya jioni, inakuwa ngumu. Basi wanapendekeza kwamba yawepo mazingira rafiki ya wanajumuiya kujichagulia muda. Na hivyo waliposema Jumamosi, wanasema Jumamosi asubuhi saa 12:30 hadi saa 1:30 iwe wamemaliza. Mkianza saa 1 mpaka saa 2 na nusu, saa 2 mwe mmemaliza. Wanapenda ifanyike asubuhi na mapema kusudi watu wanakuwa fresh, akili ziko fresh, Na kila kitu unaweza kushiriki vizuri. Mtiririko huo uko kama ifuatavyo. Kiongozi mkisha kuwa amekaa amepanga kila kitu, kiongozi anaanza kwa ishara ya msalaba kama kawaida. Halafu wimbo ulioandaliwa unaimbwa, hasa wimbo wa Roho Mtakatifu na au wimbo wote kadiri ya kipindi cha kalenda ya liturujia. Halafu zinakuja sala za asubuhi. Mpaka hapo dakika 5 ziwe zimeshaisha. Halafu inakuja somo. Somo hilo linasomwa, mtu wa kwanza anasoma. Asome kwa uchaji, asome kwa sala, asome kwa utulivu, lakini kwa sauti inayosikika kwa wote. Hivyo wanajumuiya wote wasikie nini kinachosemwa. Asome kwa utulivu. Sasa kama hamjamwandaa mtu wa kusoma hilo somo kwa kadiri ya mwongozo huu wa Baraza la Maaskofu, mwongozo wa RUMCO unasema mtu asome bila kuandaliwa, lakini mwongozo huu unataka mtu aandaliwe kusudi asome neno linalosikika. Kwa mfano, kuna masomo maneno ambayo lugha ya Kiswahili iliyoko kwenye Biblia sio ya kwetu, sio lugha ya kwetu tuliyoizoea kuzungumza. Unaweza kuona neno limeandikwa amekaza uso kama gumegume, wewe ukasema amekaza uso kama ngemgemu. Kwa sababu huja sasa ngumi ngumi au gemgemu au gumegume. Sasa huelewi kwa sababu sio lugha yako. Kwa hiyo mtu aandaliwe. Akiandaliwa itakuwa ni vizuri zaidi. Asome akiwa ameandaliwa kwa sauti, kwa uchaji na kwa sala. Halafu baada ya kusoma kunakuwa mwenyekiti atangaze dakika 3 au dakika 2 za kutafakari. Kila mtu atafakari, aone ni nini, neno gani limemgusa katika hayo yaliyosemwa. Aone ni nini limemgusa katika hayo yaliyosemwa. Ameguswa na neno gani katika neno hilo na linamuingiaje katika maisha yake. Halafu akishamaliza dakika 3 anarudia tena asome mtu mwingine aliyeandaliwa, mtu mwingine atasoma kwa utaratibu. Mara akisha soma mara ya pili, somo linaweza likarudiwa kwa sauti vile vile, kwa sala na kwa utulivu. Kutoka hapo, kadiri ya mwongozo huu, kuna kushirikishana sasa neno, kushirikishana tafakari. Kila mmoja katika mstari anaweza akasema tafakari hiyo, kila mmoja, lakini tafakari hiyo aseme iliyomgusa moyo wake, iliyogusa maisha yake, inayogusa mwenendo wake, asiseme habari ya mtu mwingine. Mwingine anaweza kubadilika pale, anaona je, igolo ne igolo muno le ngalu te pono sakansi na misi uchoyo gani wewe huo? Haipo kwenye utafakari hiyo, inakugusa moyo wako, inamgusa mtu mwingine. Sema kinacho kugusa moyo wako, kilicho kugusa wewe. Na tafakari, kumbukeni, tafakari sio hotuba au tafakari sio mahubiri. Tafakari ni kile ambacho wewe mwenyewe kinakugusa katika maisha yako, kwa mwenendo wako na tabia yako mwenyewe. Usitafakari habari za mtu mwingine. Kila mmoja atumie muda mfupi tu apate kusudi mwingine kumshirikisha na mwingine apate kushirikisha neno lake. Tumia muda mfupi iwezekanavyo, usitumie muda mrefu. Na kiongozi wakati mwingine aseme kabisa, bwana, wigi na muno bwana, punguza muda, tulinde muda, kama bungeni tu hivi, linda muda, usiende unasema tu, unaendelea kusema tu, punguza. Alafu ijulikane kuwa wanajumuiya wanajuana wao wenyewe. Kwa sababu wanajuana, hatua ya inayofuata inakuwa sasa kujuliana hali. Kujuliana hali maana yake ni kumegeana mkate, kusalimiana. Ukishasalimiana tunajua kwamba mwingine ana matatizo, mwingine hana shida. Mnaweza kusema mwingine mwenzangu nyumbani kuna nimeacha mtoto mgonjwa au kuna hiyo kujuliana hali inafuata maombi. Kwenye maombi hapa yatolewe kulingana na mahitaji ya mtu binafsi, mahitaji ya familia, mahitaji ya jumuiya, mahitaji ya kigango, mahitaji ya parokia au kanisa zima kwa ujumla. Hapa kwenye RUMCO walisema Hatuanzii kwenye jumuiya mtu binafsi. RUMCO inataka uanzie na kanisa zima. Baba Mtakatifu huko, maaskofu, mapadre, mashemasi, halafu nchi, serikali, halafu parokia ya jimbo, halafu parokia, kutoka parokia iende kigango, halafu iende kwenye jumuiya na kadhalika. Lakini hapa wanakutaka uanze kwa mtindo wa kuangalia kwanza mtu binafsi na kuendelea. Lakini yote yanawezekana. Unaweza kucheza huku na kule. Halafu kutoka hapo inakuja sasa michango au sadaka. Kipindi cha kutoa sadaka, sadaka inatolewa kila moja kadiri ya anavyoweza mkoa ametoa. Mchango huo ni kwa ajili ya jumuiya yenyewe, kuitunisha jumuiya kusudi inapotakiwa ifanye kitu isiseme haina fedha kabisa. Baada ya mchango kutolewa au sadaka kutolewa, inakuja maazimio. Maazimio yatokane na changamoto mlizoziona kwenye somo, yatokane kwenye maelezo, kujuliana hali. Mwingine amesema kuna mgonjwa au kuna mwenzetu amefariki huko au kuna nini. Ya maazimio yatoke hapa kwamba sasa tunaenda tupeane kazi kwenye maazimio, kupeana kazi za kufanya ndani ya wiki hiyo kabla ya mkutano mwingine, labda kabla ya kukutanika wiki ijayo. Halafu kutoka hapo ndo matangazo. Kisha michango itolewe matangazo kwa ufupi. Kama kuna mengine yanaweza kuingia kwenye ajenda, yasitangazwe hapo, yaingie, yasubiri ajenda wiki la mwisho wa mwezi, yasiingie hapa. Na hivyo baada ya matangazo hayo, makamu mwenyekiti ndio wajibu wake sasa kuongoza sala au kutangaza jumuiya itakutanika wapi. Kwa hiyo ibada ya kukabidhi msalaba mtakatifu kwenye familia nyingine anafanya makamu mwenyekiti. Anatangaza, jamani, wiki hili tunamkabidhi msalaba familia ya ndugu fulani, tunaomba apokee msalaba huo. Basi baada ya sala wanaondoka na maandamano kuelekea kwenye hiyo familia au nyumba hiyo husika. Kufika pale, mmoja au yule mwenye makamu mwenyekiti au mmoja kati ya wanajumuiya anachukua maji ya baraka anamwagia sehemu ya nyumba, halafu anawamwagia na so usianze kumwagia mwingine, ataanza kuwamwagia kwa visa mwenzake. Unachovya kidogo, unamlashi, unawamwagia wenzako, sio kwa kuwamwagia kama unafanya ubatizo. Usifanye hivyo. Wanamwagia baraka kwa wimbo ambao unafahamika, unaohusika na uninyunyizie maji. Baada ya hapo, wanajumuiya wanatakiana amani na kusali sala ya tunaukimbilia ulinzi wako. Kati ya baadhi ya maaskofu wameweka tunakimbilia ulinzi wako, wengine wanaweza kusali sala nyingine, hata sala Maria Memorare au Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Basi nimalizie kwa kusema sasa vitu vifuatavyo vinaweza kuhusika. Vitu ambavyo mnatakiwa kuwa navyo, vifaa vya jumuiya ndogo ndogo. Vitabu nimetoa pale, basi tufuate hivyo vitabu viwepo na vyombo hivyo vyote viwepo, kusudi jumuiya ndogo ndogo iweze kujionea kwamba ni jumuiya iliyo hai. Kanisa linawaalika kila mwamini na kila mwana taifa la Mungu ashiriki katika kuimarisha na kukuza jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Basi kama nchini mwake, kwa kwetu sisi Tanzania tunapoelekea hiyo jumuiya jubilei ya miaka 50 na baadaye tuimarishe jumuiya ndogo ndogo upya. Kuna jumuiya nyingine ni kubwa mno, nyingine ni ndogo mno, nyingine zinaendesha mambo vibaya vibaya. Basi tukaimarishe jumuiya hizo. Kristo mkombozi wetu kwa njia ya ubatizo ametushirikisha fumbo la uzima la ukombozi, na sisi tushiriki. Haya shime waamini wenzangu, tukajenge jumuiya ndogo ndogo ili ziweze kuwa ni msaada katika kukuza imani yetu.